Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji na kiongozi wa upinzani Ossufo Momade wamesaini makubaliano ya kihistoria ya kumaliza rasmi uhasama wao. Makubaliano hayo ya kihistoria yamesainiwa karibu miaka 27 tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe.
A partir de hoje, abre-se uma nova era na história do nosso país, onde nenhum moçambicano ou grupo de moçambicanos deve utilizar a violência armada como meio de solucionar diferenças políticas ou de opinião.
Kuanzia leo na siku zijazo tunaanza enzi mpya katika historia ya nchi yetu. Hakuna raia wa Msumbiji anayestahili kubeba silaha na kufanya fujo kwa sababu ya kutatua tofauti za kisiasa.
Mkataba huo unamaliza mchakato mrefu wa mazungumzo ya amani ulioanzishwa na kiongozi wa zamani wa upinzani Renamo Afonso Dhlakama aliyefariki dunia mwaka jana.
O dia 1 de agosto de 2019
Tarehe 1 Agosti imeandikwa katika historia yetu kama siku ambayo haitosahaulika, siku ya kujifikiria upya kwa ajili ya familia ya Msumbiji.
fica registrado nos anais da nossa história como uma data inesquecível. O dia do reencontro da família moçambicana.